Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno la Bwana.
Haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Siku hii ya leo ni siku inayotangulia Jumapili ya sherehe ya Familia Takatifu, ambamo ndani yake tuna mambo makuu matatu. La kwanza ni kusherehekea sherehe yenyewe ya Familia Takatifu ya Nazareti, Yesu, Maria na Yosefu. Lakini ikumbuke pia kanisa zima la ulimwengu kesho pia linafunga Jubilei takatifu ya mwaka mtakatifu 2025, ambao ulikuwa na kauli mbiu mahujaji katika matumaini. Hiyo ni nia ya pili. Na nia ya tatu, kesho ndiyo tunaamini ikampendeza Mwenyezi Mungu, tutakuwa na kuwatengeneza mafrate wetu kuwa mashemasi katika kanisa. Mashemasi wako watatu wa hapa mbele ambao kesho tunawaingiza katika daraja takatifu ya ushemasi. Kwa hiyo tutakuwa na nia hizo tatu. Lakini basi jioni hii tuko mbele ya Yesu wa Ekaristi, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kabla ya kufanya tendo lolote la pekee na kubwa sana, daima alijitenga. Alihitaji ukimya, kuonja nguvu ya ukimya katika utumishi. Na hata sisi tunaalikwa kutafuta kila muda na kila mahali inapowezekana kupata nguvu ya ukimya. Alienda jangwani akasali huko, alijitenga akaenda kwenye bustani ya Getsemane akasali. Alitafuta ukimya. Na wakati mwingine huduma zetu pia zinatudai ukimya. Huduma yoyote unayoingia ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya jumuiya, ukimya ni wa maana sana. Na wakati mwingine ukimya huu unatudai hata kugawana madaraka. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo hata anapowachagua hawa mitume na kuwatuma, aliwaomba pia waende katika ukimya, watimize majukumu yao vizuri. Na Kristo aliona haja ya kuwa na wasaidizi, na baadaye hawa wasaidizi nao wanaona haja ya kuwa na wasaidizi wengine, ili kitu fulani kifanyike kwa sababu ya huo mgawanyo wa majukumu. Kwa hiyo mitume wanaona kuna haja ya kugawana madaraka, kutumwa kwa ajili ya utumishi. Haipendezi kwamba haipendezi wao wakabaki na hizo shughuli za kuwahudumia watu, Pingili moja kati ya pingili tatu za ukamilifu katika ukuhani: ushemasi, upadre na uaskofu. Ndio hizo pingili tatu za daraja takatifu, hazipingani, lakini zinakamilishana katika majukumu. Basi pamoja na hayo, tuungane na Bwana wetu Yesu Kristo wa Ekaristi Takatifu, ambaye alithubutu kuwauliza wanafunzi wake mitume, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja? Hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja? Na katika hao waliokuwa wameambiwa, mmojawapo alikuwa amejitapa kabisa, mimi niko tayari kufa kwa ajili yako, sitakuacha, niko tayari kufa kwa ajili yako. Na huyu aliulizwa swali, hukuweza? Ndugu zetu hawa waliokaa mbele yetu watatu wamependekezwa kwetu na kwenu wapate kupokelewa miongoni mwa wateuliwa wa daraja takatifu la ushemasi. Kristo aliamuru akisema, mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Basi hawa mashemasi watarajiwa wakifahamu jinsi Bwana alivyolishughulikia kundi lake na wakifahamu mahitaji ya kanisa zima, wanajiona wako tayari kumwitikia kwa ukarimu Bwana anayewaita, wakisema pamoja na nabii, mimi hapa nitume. Isaya 6 mstari wa 8. Basi wakati utakapofika, wakiisha shirikishwa huduma yetu, watalitumikia kanisa na watazijenga kwa neno na kwa sakramenti jumuiya za Wakristo kule watakapotumwa kama mashemasi. Basi sasa nasema maneno haya kwenu, ndugu zangu wapenzi, ambao mmeanza safari yenu kwa muda mrefu kuelekea ushemasi. Kwa safari hiyo kuelekea ushemasi na baada ya ushemasi, mtajifunza kila siku kuishi kadiri ya Injili na kuimarishwa katika imani na upendo. Na katika kuzishika fadhila mtakuwa katika roho ya sala na mtakuwa katika bidii ya kuwaleta watu wote kwa Kristo. Mmesukumwa na upendo wa Kristo na kutiwa nguvu kwa msukumo wa ndani wa Roho Takatifu. Mmefikia hatua hii ya kuonyesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu. Tamaa yenu hiyo tunaipokea kwa furaha. Basi kuanzia leo lazima muukuze kikamilifu wito wenu, mkitumia hasa njia zile ambazo jumuiya za kanisa ambazo zinawajibika kwenu zitawapeni kama msaada na tegemeo. Tunawakabidhi mikononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo, awalinde, awaongoze, awabebe na awafikishe kwa Mungu Baba aliye mwanzo na nguvu ya miito yote ndani ya kanisa.
Wataweka kiapo cha useja, na baada ya kuweka kiapo cha useja, kwa sababu wanateuliwa rasmi kuingia katika ya wale wenye mamlaka ya kufundisha, watakiri imani kupitia sala ya Wasadiki na kukubaliana na yote ambayo kanisa linayaamini, linayadumisha na kuyafundisha. Nikualike sasa mkurugenzi waite.
Wale watakaoteuliwa kwa kupewa daraja ya ushemasi wajongee hapa. Frate James Weibe Ng'osi,
Nipo.
Frate Samuel Dede Ouma.
Nipo.
Frate Frederick Agustini Kamugisha.
Nipo.
Kwa kuitikia mwito wa Bwana, mwataka kukamilisha maandalizi yenu ili wakati wake muwezeshwe kupokea huduma ya ushemasi katika kanisa kwa daraja hilo la ushemasi, daraja takatifu.
Nataka.
Je, mwataka kuweka moyo wenu tayari kutumikia kwa uaminifu, tayari kumtumikia kwa uaminifu Bwana wetu Yesu Kristo na mwili wake, yaani kanisa?
Nataka.
Kanisa linapokea nia yenu kwa furaha, na haya aliyoyaanza Mungu ndani yenu, yeye mwenyewe ayatimize.
Tuitikie amina. Basi tutamwalika frateli mmoja mmoja, atafika kuweka kiapo cha useja mbele ya Baba Askofu akiwa amepiga magoti na kushika Biblia kwa mkono wake wa kuume, ikiwa ni hitaji au dai la sheria kuwa yeyote anayetaka kutumika katika huduma takatifu ya daraja takatifu katika kanisa la Kilatini lazima awe katika hali ya kutokuoa, yaani useja.
Mimi James Mung'osi Weibe, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake zinakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja.
Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frater Samuel Dede Ouma, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Fredrick Augustine Kamugisha, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake
Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, shika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili inayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Ouma, ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kilichomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Mimi Frederick Augustine Kamugisha ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kilichomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Sasa Mungu wa